Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine ni kukaribisha tupate kujuzana yale yote yanayoihusu Da Young Africans, na hapa na kwenda kukujuza kile kikosi cha Yanga ambacho kitakuwa cha kwanza kuelekea msimu wa 2024 2025 chini ya kocha Miguel Gamondi aka Master. Na hapa nitakwenda kukujuza wachezaji wote ambao wameshasajiliwa na kikosi cha Yanga, lakini pia wachezaji hao namna gani wataingia ndani ya kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga kuelekea msimu mpya, huku maingizo mapya yakiwa ni mengi ndani ya kikosi cha Da Young African, ambapo mpaka sasa kikosi cha Yanga wamesha msajili Clatous Chota Chama kutoka ndani ya kikosi cha Simba, lakini Chandra Kiboka kutoka klabu ya FC Saint ya pale DRC Congo, bila kumsahau Prince Mpumelelo Dube mwenye umri wa miaka 27 akisajiliwa kutoka ndani ya kikosi cha Azam FC. Abubakar Komeni ambaye ni golikipa anakwenda kuchukua nafasi ya Metacha Mnata, amesajiliwa akitokea katika klabu ya Singida Black Leopard. Lakini pia Azizi Andambwile akisajiliwa kutoka Singida naye akiwa na umri wa miaka 24, bila kumsahau Jen Otos Bareke mwenye umri wa miaka 23 naye alishawahi kupita ndani ya kikosi cha Simba, amesajiliwa katika dirisha hili kubwa na kikosi cha Yanga. Lakini pia Adolf Bitegeko mwenye umri wa miaka 24 atajiunga na kikosi cha Yanga dirisha dogo mwezi Disemba mpaka Januari akitokea ndani ya kikosi cha Azam FC. Lakini pia Duke Abuya kutoka klabu ya Singida Black Leopard naye ndani ya kikosi cha Yanga kuelekea msimu wa 24-25. Na wengi wanajiuliza Clatous Chota Chama, Prince Mpumelelo Dube, Aziz Ki pamoja na Pacome watachezaje ndani ya kikosi cha Yanga? Na hapa nakwenda kukujuza namna ambavyo Miguel Gamondi anakianzisha kikosi cha Yanga kuelekea msimu wa 24-25. Na upande wa goalkeeping, kikosi cha Yanga kitakuwa na jumla ya magolikipa watatu. Golikipa nambari 1 Diarra, lakini nambari 2 Msheli pamoja na Komeni ambaye amesajiliwa kutoka ndani ya kikosi cha Singida, huku Metacha Mnata akiachwa naye na kujiunga na kikosi cha Singida. Kwa hiyo golikipa katika first 11 ya Miguel Gamondi ataendelea kubaki ni Diarra katika golikipa namba 1. Lakini mabeki wa katikati yupo Dickson Job, lakini pia yuko Baka, bila kumsahau Bakari Nondo Mwamnyeto. Miguel Gamondi ataendelea kubaki na pacha wawili ambao ni Dickson Job the Shark, the big brain defender pamoja na Baka. Lakini mabeki wa pembeni unaambiwa Lomalisa amepigwa chini na kikosi cha Yanga, lakini pia Kibwana Shomari naye ana hatihati ya kupigwa chini. Kwa hiyo katika eneo hilo usajili mpya Chandra Kiboka atakuwa beki wa pembeni, beki ya kushoto, lakini pia beki ya kulia ataendelea kusalia Yao Yao Kouassi, huku Chandra Kiboka akiendelea kusaidizana na bwana mdogo Nickson Kibabage ambaye ameongeza mkataba wa kuitumikia klabu ya Yanga misimu mitatu mingine zaidi. Lakini katika mfumo wa 4-3-3 ambao Miguel Gamondi anatazamiwa kutumia msimu wa 24-25, wale viungo watatu pale atakuwepo Khalid Aucho, kiungo wa kati, lakini pia kiungo wa kulia atakuwepo ni Stephane Aziz Ki, lakini kiungo wa kushoto atakuwepo Clatous Chota Chama. Lakini pia katika upande wa ushambuliaji, wale viungo washambuliaji na washambuliaji wenyewe, winga ya kushoto atakuwepo Max Nzengeli, winga ya kulia atakuwepo Pacome, na mshambuliaji wa mwisho atakuwepo Prince Mpumelelo Dube. Hicho ndicho kikosi cha Yanga ambacho kinatazamiwa kuanza katika michezo mbalimbali ya kikosi cha Yanga kuelekea msimu 24-25, Yanga akishiriki NBC Premier League, Azam Sports Federation Cup, kwa sasa inaitwa CRDB Cup, bila kusahau kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tuandikie maoni yako katika sehemu ya komenti juu ya kikosi hiki ambacho nimekutajia kinaweza kuwa kinaanza katika michezo mbalimbali ya kikosi cha Yanga. Unafikiri kinakwenda kuleta kitu gani katika ligi ya NBC Premier League, yani ligi za ndani na ligi za nje? Lakini pia unaweza kutupangia kikosi chako kama mtazamaji wa West TV, kikosi cha Yanga ambacho unafikiri na unapenda kionekane na kianze katika michezo ya Yanga msimu ujao.